Mungu akubariki sana mpendwa, mahali popote ulipo, na Mungu akuinue katika kila njia, na ninaamini Mungu atakusaidia katika maisha yako mpendwa, maana haya maisha tunayoishi bila Mungu utazama, utaangamia mpendwa, maana dunia unayoiona haina huruma. Watu wengi wamezamishwa na hii dunia, na wewe usije ukafikiri ati wewe ni special, huwezi kuzamishwa na dunia. Hii dunia imezamisha wengi, imewapokea wengi kabisa mpendwa. Kila siku watu wanakufa, wanazikwa, na hii dunia haina apology. Sikusema imechukua sana, sasa sitachukua tena, hamna. Hata wewe utakwenda na tusahau, na wengine waje katika dunia. Ndivyo ilivyo mpendwa. Hii dunia haiishi, haichoki kupokea watu. Watu wanakufa, wengine wanazaliwa mpendwa, wanaendelea na maisha yao. Lakini swali ni moja mpendwa, utakufa utakwenda wapi? Jiulize mpendwa, maana maisha sio haya peke yake. Kuna maisha baada ya kifo mpendwa, mahali popote ulipo ujue hilo. Hii maisha tulio nayo hapa ni ujipange ili wakati utakapokufa, maana kunayo hukumu. Ndio maana ujue utakwenda wapi mpendwa, na hiyo ndio maisha. Kwa hivyo mahali popote ulipo, Mungu akubariki sana, akutendee mema na akuinue katika kila njia. Tunapoanza ibada yetu mpendwa, inamisha uso wako tumshukuru Bwana. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya maana utukufu wa jina lako Bwana. Bwana nasema ni asante kwa ajili ya mkutano uliotuandalia Bwana. Bwana, ninaamini utakuwa ni mkutano wenye baraka, wenye kuwainua watu wako Bwana, ili watu wakapate kukutana na wewe. Na Bwana, ninaamini hakuna mtu atakayesikia neno hili lako Bwana akabaki vile alivyo, bali Bwana ninaamini atabadilika na maisha yake itachange, ili maisha yake ipate kusimama vizuri. Bwana ninasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana. Tunapoanza ibada yetu Bwana, najikabidhi mikononi mwako, nakabidhi hivi vyombo vyote mikononi mwako Bwana, ili Bwana vipate kutumika kwa njia iliyo nzuri, ili Bwana Yesu watu wako wakapata kufikiwa na neno lako. Tena Bwana Yesu, ninakuomba kwa neema yako, mimi mtumishi wako najikabidhi mikononi mwako, ili Bwana uguze ulimi wangu, ili Bwana ninene kwa ufasaha zaidi Bwana, ili watu wako wakapata kufikiwa na neno lako. Tena Bwana Yesu, ninakuomba kwa neno lako, ili upate kunijaza nalo, ili Bwana nipate kuhubiria watu wako Bwana. Tena Bwana ninakuomba kwa neema yako upate kuwa pamoja nasi tunapoanza na wakati tutakapomalizia jioni Bwana, ili Bwana maisha yetu yakapate kuwa mazuri katika Ukristo. Tena Bwana ninaamini mahali popote ulipotembea ulitenda mema Bwana, ninaamini hata hapa ukiwatembelea watu wako Bwana watapata kupokea kutoka kwako Bwana. Kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana. Bwana, anza pamoja nasi, malizia pamoja nasi. Wakati tutakapoondoka tuondoke na neema yako Bwana. Na Bwana ninaamini tutakuwa tumejazwa na nguvu na uweza wako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Amen. Haleluya. Mungu akubariki sana, akutendee mema na akuinue katika kila njia mpendwa. Leo nataka tuingie kwenye somo letu mpendwa, na ninaamini utapata kubarikiwa sana mpendwa. Kuna neno ambalo Mungu amenijalia nikuletee mpendwa, linatoka kwenye kitabu cha Timotheo. Timotheo wa pili sura ya 3. Inazungumzia habari ya kurudi kwa Yesu mara ya pili, nyakati za mwisho. Biblia inasema nyakati za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Nyakati za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Na Biblia inasema hizo nyakati za mwisho ndizo hizi nyakati tunazoishi mpendwa. Ni nyakati mbaya.
Na nyakati ambazo, wacha nikwambie mpendwa, ni nyakati ambazo ni za hatari. Na mimi nataka nikusomee mistari miwili mpendwa hapa ndani ya Biblia ili tuanze kuendelea vizuri pamoja nawe.
Yesu ni Bwana.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu nisome mistari michache mpendwa.
Jesus is Lord. My testing. Sound check 1 2.
Sikiliza mpendwa, sikiliza hii.
Yesu ni Bwana.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari, nafikiri tutafikisha mstari wa 6.
Jesus is Lord. Hallelujah.
Hebu sikiliza mpendwa.
Jesus is Lord. My testing.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Hallelujah.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kukutana.
Jesus is Lord. 1 2. Jesus Hallelujah.
Wacha nikurudie tena mpendwa. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasigiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Biblia inaendelea na inasema ya kwamba wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Biblia inasema nyakati za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Na hizi ndizo nyakati tunazoishi mpendwa. Hizi nyakati unaona tunaishi mpendwa, ina misukasuko mingi. Angalia dunia jinsi inavyojigeuza mpendwa. Angalia maisha ya wanadamu yanavyoenda mpendwa. Angalia magonjwa inavyowadhuru watu mpendwa. Angalia jinsi watu wanavyohangaika usiku na mchana. Mpaka watu wengi huwa wanajiuliza, hawajui hii dunia mwisho itaishia wapi. Kwa hiyo wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, hii dunia ukiona imefikia hapo, jua ya kwamba haya yote inayofanyika haya ni dalili ya kurudi kwa Yesu. Maana wakati Yesu alipozungumza haya, Biblia inasema ya kwamba Yesu alisema siku yake ya kurudi hajui, lakini dalili aliwapa watu wake. Biblia inasema ya kwamba dalili mojawapo ya kurudi kwa Yesu, Biblia inasema Yesu alisema kutakuwa na vita mahali na mahali. Ukiangalia kwenye hilo somo tumeangalia kwenye Timotheo wa pili sura ya 3, utaona Biblia inasema nyakati za mwisho kutakuwa nyakati za hatari, nyakati mbaya, nyakati ambazo watu hawaelewi tunaelekea wapi na tutatokea wapi. Kwa nini? Kwa sababu katika dunia kutakuwa na mambo mengi yanayofanyika kwa wakati mmoja. Nilikuwa naangalia TV Juzi nikaona kuna sehemu moja ya nchi katika dunia, hiyo wiki imepita, imekuwa na mitetemeko ya ardhi 8,000 wiki moja peke yake. Yaani kila kukicha ni mitetemeko ya ardhi, mpaka wanaogopa, wanashindwa wataishije. Hii dunia unayoiona mpendwa, ina misukasuko nyingi mno, lakini swali ni moja peke yake. Katika hii mahangaiko ya dunia na misukasuko hii yote ya dunia, mwisho wake itakuwa nini? Angalia jinsi dunia ilivyochafuka mpendwa. Watu wanauana kila kukicha. Maisha ya watu kuna shida ambayo sio ya kawaida. Na ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 24 kuanzia mstari wa 15, Biblia inasema kutatokea dhiki ambayo haijapata kuonekana tangu dunia imeumbwa. Angalia shida za watu zilivyoko katika dunia. Watu wanaumia sana mpendwa, sio kwa kukosa pesa peke yake, hata kwenye magonjwa kwenye miili yao watu wanahangaika mno. Angalia ndoa za watu jinsi zilivyo na misukasuko mingi. Angalia watu jinsi wanavyokaa na shida usiku na mchana. Hapo ndipo utaelewa dunia mahali imefika, imefika ukingoni. Na ndio maana Yesu akasema, wakati utakapoona hizi dalili ujue ya kwamba niko karibu kurudi, kwa sababu tunategemea kurudi kwa Yesu mara ya pili. Na Biblia inasema wakati Yesu atakaporudi mara ya pili hata ikanyaga hii dunia. Biblia inasema atasimama pale mawinguni, na wale wote walio ndani ya Yesu waliotubu dhambi zao, mpendwa, Biblia inasema watanyakuliwa, watakwenda kumlaki Bwana wao hewani, na Yesu atawachukua, atawapeleka kwenye makao ambao alienda kuandaa. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 14 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnapomwamini Mungu niamini na mimi pia. Yesu anasema kwa sababu makao ya Baba yangu ni mengi na nimekwenda kuyaandaa, na kama haingeikuwa hivyo ningeliwaambia, kwa sababu naenda kuandalia mahali. Yesu hakuenda mbinguni kukaa starehe, hapana. Alienda kutuandalia mahali pa kukaa baada ya kutoka katika hii dunia. Ndio maana ninakuambia kila wakati kuna maisha baada ya kifo. There is life after death, mpendwa. Hii dunia sio mwisho. Usije ukafikiri ati ukifa umepotea. Kuna kupotea mpendwa, kuna siku itafika kila mtu atafufuliwa. Wengine wafufuliwe waingie kwenye uzima wa milele, na wengine wafufuliwe wafungwe kwenye jela ambayo Mungu ameandaa, anaita jehanamu. Kwa hivyo watu watahukumiwa mpendwa, hapo hakuna mjadala, kuna hukumu ya Mungu. Na ndio maana ukiangalia katika dunia hii, katika mambo yale huwa tunafanya mpendwa, lazima uchunge ulimi na matendo yako, maana usipochunga kuna siku utahukumiwa. Maana hii dunia ina mwisho wake. Wacha nikwambie mpendwa, hii dunia ina mwisho, na wakati mwisho itakapofika hakutakuwa mjadala. Maana Biblia inasema hii dunia itakunjwa kama karatasi, ama vile mtu anachukuaga koti anaikunja kunja anaiweka pembeni huku. That is what the Bible says. Unaweza ukaangalia dunia ukasema tangu jadi imekuwa hivi hivi. Unaweza ukaangalia mbingu ukasema tangu zamani imekuwa hivi. Ukaniuliza mimi mhubiri, mbona ninasema dunia itaisha? Tangu zamani watu wamekuwa wakisema inaisha, inaisha, inaisha. Kwani itaisha lini?
Kwa sababu watu wengi wanasema itakwisha, wanafikiri hakuna wakati itakwisha. Lakini wacha nikwambie mpendwa, ukisoma kwenye kitabu cha Biblia kwenye Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 7, Biblia inasema mbingu unazoziona hizi hapa na hii nchi ambayo umeikanyaga leo, zote zimewekwa akiba kwa ajili ya kuchomwa kwa moto pamoja na kuangamia kwa wote ambao wamekataa kuokoka. Wacha nikwambie ukweli, hii dunia ina mwisho wake. Sisi ndio tunakufa, tunaiacha dunia, lakini dunia itafika mwisho. Wewe unakumbuka wakati wa Nuhu? Nuhu alianza kutengeneza safina wakati alipoonywa na Mungu katika ulimwengu ule wa kale. Biblia inasema Nuhu akaitengeneza safina, na wakati alikuwa anatengeneza safina, Mungu alikuwa anangoja, ana uvumilivu mwingi, akiona kama watu watatubu dhambi zao, maana Mungu alikusudia kuangamiza dunia ya zamani wakati wa Nuhu. Biblia inasema ya kwamba Nuhu alijenga safina kwa miaka nyingi, lakini watu hawakubadilika. Biblia inasema ilifika wakati Nuhu alipomaliza kutengeneza safina, Mungu wakati alipomwangalia Nuhu akaona yeye ndiye mwenye haki peke yake pamoja na familia yake. Akachukua Nuhu na mke wake na vijana wake watatu na wake za vijana wake wote, kwa jumla walikuwa ni watu 8. Akawaweka kwenye safina, akafunga safina, akamaliza ulimwengu wa kale. Ulimalizwa kwa maji, watu wakafa. Mungu akaanza tena kwa familia ya Nuhu. Hawa watu wote unaona wamekaa duniani wametokana na familia ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Nuhu. Huyu Nuhu alikaa hapa duniani miaka 950, 950 years. Sisi sote tumejaa katika dunia kwa familia ya Nuhu. Wacha nikwambie kitu leo. Usije ukafikiri ati Mungu atakwenda hasara ati wakati utakufa. Mungu haendagi hasara, mpendwa. Usije ukafikiri ati Mungu aliona hasara kubwa ati wakati aliangamiza watu wakati wa Nuhu. Mungu haonagi hasara. Anayeumia ni wewe, sio Mungu. Mungu anaweza akaambia haya mawe yatoe watoto na watoto wakatoka kwenye hii mawe. Mungu haendagi hasara. Anayekwenda hasara ni wewe ambaye umekataa kusikiliza sauti yake. Na ndio maana dunia ya leo Mungu anawapenda watu wake. Ndio maana napeleka watumishi wa Mungu kila mahali ili wapate kuhubiria watu, ili watu wapate kujua ya kwamba wanapaswa kumrudia Mungu wao. Maana Mungu amepanga siku ya kuiangamiza dunia kabisa. Na wacha nikwambie mpendwa, Mungu sio mwongo. God is not a liar. Mwanadamu anaweza akakudanganya, mwanadamu anaweza akasema kitu ambacho hawezi kufanya, lakini Mungu akisema atafanya, hakuna mwanadamu ama kitu chochote kinaweza kikamzuia. Wacha nikwambie ukweli leo. Unaweza ukapuuza maneno ya wanadamu, unaweza ukapuuza maneno ya president. Anaweza akasema mimi wote nitawafanyia hii, mkapuuza maneno yake. Sawa, unaweza ukapuuza maneno ya president, Unaweza ukapuuza maneno ya gavana, unaweza ukapuuza maneno ya mbunge, unaweza ukapuuza maneno ya seneta, lakini wacha nikwambie, wakati Mungu anapozungumza na anatoa agizo, lazima utii, maana Mungu sio kama mwanadamu abadilike. God does not change. Let me tell you something leo today, mpendwa, Mungu habadiliki. Akisema amesema, na kama amekusudia kuangamiza dunia na yeye ndiye aliiumba kwa mikono yake, wacha nikwambie, hakika ataiondoa. Na wakati atakapoiondoa utabaki wapi? Ndio maana mimi ni mjasiri mpendwa, nikihubiri Injili, maana ninajua ninayemtumikia ni wa kweli na habadiliki mpendwa. And he cannot change. Na akisema amesema. Kile kitu ninachompendea Mungu ni kwamba habadiliki, na akisema amesema. Unaona, hii Biblia sio kama katiba ya dunia, hata tunaweza tukakaa leo tukasema tutaifanyia marekebisho kwenye kipengele fulani. Hakuna mpendwa, neno la Mungu halifanyiwi mabadiliko. Aidha ulikubali ama ukatae, haitabadilika. Kwa hivyo ni wewe utii ama uachane nayo mpendwa, kwa sababu Mungu aliyezungumza ha change mind. He doesn't change mind. Mwanadamu anaweza akaongea kitu akauliza nimesema nini, akabadilika. Lakini Mungu, haleluya, lakini Mungu hawezi kubadilika mpendwa. Ndio maana Biblia inasema lazima tutii mpendwa. Haleluya. 1 2. Haleluya. 1 2. Lazima tubadilike mpendwa. Ndio maana Biblia inasema wakati tunapolisikia neno la Mungu tutilie maanani, kwa sababu usipotii there is consequences. Maana Mungu akikwambia fanya hii alafu ukatae kufanya, ujue kunayo hukumu ya Mungu. Na Mungu akisema atahukumu watu, ujue ya kwamba kuna hukumu. Kama watu wanaogopa mahakama ya dunia, ukikamatwa leo na polisi ukapelekwa pale kwenye sel, usikie ati kesho ati watakupeleka mahakamani, unaanza kutetemeka. Mahakama ya dunia inakutetemesha. Je, mahakama ya Mungu? Na hakuna mtu anaweza akakutoa kwenye jela ya Mungu. Unatakiwa uogope zaidi. Ndio maana lazima utii mpendwa. Na wakati Mungu anaposema kitu inakuwa hivyo. Ndio maana Biblia inasema Mungu ameshaweka hakimu, yani judge wa kuhukumu watu. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, wacha nikwambie mpendwa, kwenye Matendo ya Mitume 10 mstari wa 42 na 43, Biblia inasema Jesus have been appointed as the judge to judge each and everyone. Yaani Yesu amekuwa hakimu, Mungu amemweka kuwa hakimu, yeye ndiye atakayehukumu watu. Kama Yesu ndiye atakayehukumu watu na wewe hutaki kukubaliana naye, wacha nikwambie mpendwa, utaangamia. Na ndio maana mimi siogopi nikihubiri habari za Yesu, maana Yesu ndiye hakimu, Yesu ndiye anayeokoa, yeye ndiye anayesimamisha maisha ya mwanadamu, na maisha ya mwanadamu mwanzo wake ni kwa Yesu.
Biblia kwa Kiingereza huwa inasema he is the source of life. Yeye ndiye uzima wetu. Ule uhai uko nao umeshikiliwa na Yesu hivi mpendwa. Soma kwenye kitabu cha Wakolosai 1 uone vile uhai wako Yesu ndiye ameshikilia hivi. Akisema uondoke unaondoka. Akisema ubaki unabaki. Kama vile Mungu Baba aliye na uwezo wa uhai wa mwanadamu, ndivyo na Yesu alivyo na nguvu juu ya uhai wa mwanadamu. Na ndio maana Yesu ana uwezo wa kuokoa. Yesu ana uwezo wa kuponya. Yesu ana uwezo wa kufufua maiti na kuipatia uzima tena. Hakuna mwingine aliye na uwezo wa kupatia mwanadamu uzima isipokuwa Yesu peke yake, kwa sababu yeye ni Mungu, anafufua watu na yeye ndiye atakaye hukumu watu. Ile dhambi yote unayofanya utasimama mbele za Yesu. Yesu atakuuliza, mbona ulifanya hii? Na nilituma mtumishi wako akaja mpaka mahali ulikuwa unafanyia kazi, akakuhubiria, akakuambia makosa yako, ukakataa kutubu, utahukumiwa. Na ndio maana Biblia mpendwa inasema wazi, hizi nyakati unaona tuko nazo mpendwa, ni nyakati za mwisho. These are the end times. Zile dalili zilizozungumzwa na Mungu tangu zamani ya kwamba tukiona hizi dalili tuogope, tujue ya kwamba Yesu anarudi. Hizi ndizo dalili ambazo zinaonyesha kurudi kwa Yesu kumekaribia sana. Angalia dunia leo mpendwa, utashangaa. Hii dunia sio mchezo mpendwa. Biblia inasema watu watapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Watu watapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Haijaisha siku umepata kuna kijana amekatwa na panga kwa sababu ya shilingi 50. 50 bob, 50 bob, amekatwa sehemu ya siri. 50 pesa, 50. Watu watapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Yaani afadhali aondoe uhai wako kwa sababu ya pesa. Hichi ndicho kipindi ambacho Yesu alizungumza akasema hizi ni nyakati za mwisho, watu watapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Na hizi ndizo dalili mojawapo zinaonyesha ya kwamba Yesu yuko karibu kurudi. Kwa nini umkate mwenzako kwa sababu ya shilingi 50? 50 bob. Yaani watu wanaona uhai wa mtu si kitu, pesa ndiyo ya maana. Nyakati za mwisho tunazoishi hizi, lazima uchunge mpendwa, na ujue ya kwamba huu sio wakati wa kuchekacheka. Huu ni wakati wa kupiga magoti na kutubu dhambi ili ukae tayari, maana Yesu yuko karibu kurudi. Yesu alisema wakati utakapoona mambo hayo, wakati utakapoona hiyo, uogope, ujue ya kwamba ninashuka. Ndio maana unaona hayo mambo yote yanatokea katika dunia, ili ujue ya kwamba Yesu yuko karibu kurudi. Ndio ujipange, usije ukawarumu wale wanaokata wenzao. Hapana, jua hiyo ni dalili ya kurudi kwa Yesu. Ujipange mapema. Na ndio maana wacha nikwambie mpendo, ukisoma hapa kwenye Biblia utashangaa sana. Biblia inasema mojawapo ya nyingine ambayo ni ya kuangalia kurudi kwa Yesu. Biblia inasema watu hawatapenda kufanya suluhu. Yaani watu hawatapenda kusuluhisha mambo. Yaani hataki mkae chini msuluhishe. Biblia inasema watu watakataa hiyo, na ndivyo ilivyo leo hii. Watu hawataki kukaa kusuluhisha mambo, hawataki. Yeye anaona akikuua wacha akuue iishe, lakini kusuluhisha hapana.
Kuna dalili nyingi ambazo Yesu alizungumza juu yake, na karibu 80% yote imepita na imetimia. Imebaki kidogo sana mpendwa, ile ambayo haijatimia. Ndio maana ninakwambia mpendwa, Yesu yuko karibu kurudi. Jitayarishe na ukae tayari, maana hii dunia sio mchezo mpendwa. Biblia inasema kutatokea manabii wa uongo wengi nyakati za mwisho. Leo hii ukiwa hauna pesa, hata kanisani hauna nafasi, maana watakwenda watakuuliza umetoa nini. Wanakuambia toa nikuombee. Unamwambia una tatizo, anakuambia leta 3,000 nivunje madhabahu ili wewe upate kukaa maisha mazuri. Yaani ukiwa hauna pesa huna nafasi katika kanisa, maana wanataka wenye pesa. Hizi ni nyakati za mwisho mpendwa. Manabii wengi wa uongo watatokea duniani, na Biblia inasema watawadanganya wengi, na wengi watakubaliana nao. Ndio maana mnanunua mafuta kwa pesa. Anakwambia chukua hii mafuta, leta shilingi 300, nenda unyunyize ndani ya nyumba, utapata nafuu na amani itaingia ndani ya nyumba. Kumbe hiyo mafuta amenunua hapa supermarket, akakwambia ameiombea ati itakusaidia, na alinunua, ni biashara anafanya. Uliona wapi mafuta imetoka mbinguni ikashuka duniani? Hakuna. Inatolewa hapa, unanunua kwenye duka, unagawa kwenye vichupa, unauzia watu. Hizi ni nyakati za mwisho. Ujihadhari mpendwa, ufungue macho, ukae ndani ya imani vizuri, ili ukapate kumwona Mungu wa kweli. Watu wanauziwa kila aina ya vitu, hata chumvi unayotumia kuegea chakula ili iwe na ladha, unauziwa ati ina upako. Chumvi peke yake, chumvi. Hata kifagio unayofagia nayo kwa nyumba, unaambiwa hii kifagio ina upako, leta pesa, enda ukafagia mapepo ndani ya nyumba, unanunua 500. Na wewe unaamini, unachukua kifagio 500 na inatoka 50. Yaani umedanganywa ukadanganyika. Manabii wengi wa uongo, Biblia inasema watatokea duniani na watawadanganya wengi. Maji hii tunayokunywa hii maji imewekwa kwenye chupa, inatoka 30 bob, unauziwa 200, unaambiwa iko na upako, nunua 200, maana nimeweka upako wa Mungu. Unachomoa 200, unanunua maji ya 30 bob. Hujui ule ako kwenye biashara. Manabii wengi wa uongo wametokea duniani na wamewadanganya wengi. Utadanganywa mpaka lini? Ndio maana Biblia inasema ya kwamba ukitaka kumuona Mungu mpokee Yesu. Ukishampokea Yesu, kaa ndani ya Yesu vizuri, usome neno. Yesu akikaa ndani yako, yeye ni kila kitu. Hauhitaji kutumia mafuta, hauhitaji kutumia chumvi, hauhitaji kutumia vifagio. Unatakiwa ushike Yesu peke yake. Roho Mtakatifu ukijazwa nayo, hiyo itakusaidia ili maisha yako ya Ukristo ipate kusimama, ili ukatende yote katika jina la Yesu. Haleluya! Ndio maana Biblia inasema watakaoingia ndani ya Yesu na kumwamini, hizi ishara zitafuatana nao. Biblia inasema watawekea wagonjwa mikono, wataliitia jina la Yesu na wagonjwa watapona. Wewe huhitaji kuchukua mafuta upake mtu, hapana. Unapaswa tu kumwekea mkono, uliitie jina la Yesu, useme katika jina la Yesu, pepo la ugonjwa toka, na inatoka, inaondoka, yule anakuwa mzima. Hiyo ndio kazi ambayo Yesu alitupea.
Akatupa mamlaka ya kufukuza mapepo. Sio lazima ununue kifagio iliyo na upako ili ufagie ati mapepo ndani ya nyumba. Hapana. Biblia inasema ukiwa ndani ya Yesu una nguvu. Sio lazima utumie hivyo vitu vya upako, mpendo, usiyejua upako huo umetoka wapi. Simama na Yesu, tumia jina la Yesu peke yake na litafanya kazi. There is no other name that we were given under the earth to call upon other than the name of Jesus Christ. Hakuna jina lingine wanadamu waliopewa litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu peke yake. Usidanganyike mpendwa, manabii wengi wametokea duniani wa uongo, wanawadanganya watu wengi. Usikubali kudanganywa. Kaa ndani ya Yesu vizuri. Sio lazima utumie vifagio, sio lazima utumie chumvi, sio lazima utumie mafuta. Na wacha nikwambie, mafuta ya upako haitakiwi kutumika wakati huu. Badala ya mafuta ya upako, Mungu aliweka Roho Mtakatifu. The Holy Spirit ndiye mafuta ya upako sahihi. Ukiwa ndani ya Holy Spirit, wewe tayari wewe ni mpako mafuta. You have the anointing of God. Ukiwekea mgonjwa mkono ukiwa ndani ya the Holy Spirit, ukiliitia jina la Yesu, mgonjwa anapona. Haleluya! Ndivyo ilivyo mpendwa. Roho Mtakatifu ndiye mafuta ya upako katika Agano Jipya. Wachana na hii mafuta inanunuliwa hapa supermarket, olive oil, unaenda unaambiwa ati imeombewa, anakupatia, anakuuzia, anafanyia biashara. Wachana na hiyo, hiyo ni mambo ya dunia. Sisi hatutumii mambo ya dunia, tunatumia the Holy Spirit. Roho Mtakatifu aliye ndani yetu ni nguvu zaidi. Ukitumia hiyo, ukiwekea wagonjwa mikono wanapona katika jina la Yesu. Wachana na hii mafuta ya hapa. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba jihadharini na manabii wa uongo. Beware of false prophets. Na mumwamini Yesu peke yake. Yesu ndiye aliye na uwezo wa kukutoa mpendwa kwenye utumwa wa dhambi. Kuna mwanadamu anaweza kukutoa kwenye utumwa wa dhambi. Naweza nikawa mhubiri mzuri sana, lakini mimi siwezi kukusamehe dhambi. I can be a good preacher. Naweza kuwa Mungu ananitumia natenda miujiza mingi, lakini mimi siwezi kukutoa kwenye utumwa wa dhambi. Sina huo uwezo. Mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini Yesu ninayemhubiri ana uwezo wa kukusamehe dhambi. Yesu ninayemhubiri ana uwezo wa kuponya wagonjwa. Yesu ninayemhubiri ana uwezo wa kukukomboa. He has all the power. Kwa hivyo usije ukaogopa mpendwa, ingia ndani ya Yesu ili Yesu akutendee mambo. Wachana na kufuata wanadamu. Biblia inasema ya kwamba amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake amelaaniwa. Tena ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, Biblia inasema don't rely on your own thinking, usitegemee akili zako. Unajua kuna watu wanategemea akili zao, wanafikiri wamesoma sana. They think they have gone ahead of others. Wanafikiri wamepiga hatua kubwa, wako mbele. Hakuna mahali umeenda, bado uko hapa tu. Ndio maana Yesu akasema usitegemee akili yako. Akakwambia mtegemee Yesu peke yake. Tumia akili ya Yesu, wachana kutumia na akili yako mpendwa. Na akili ya Yesu ni hili neno tunalohubiri hapa mpendwa. Hii ndio akili ya Mungu.
Ukiliweka hili neno kwenye moyo wako, hili neno likikaa kwa wingi kwenye moyo wako mpendwa, utapata akili ya Mungu na utafaulu katika maisha yako. Mungu atakupenda, Mungu atakubariki, Mungu atatembea pamoja na wewe mahali popote utakapoenda. Mungu atakulinda usiku na mchana, hata ukiwa umelala, Mungu atakaa karibu na wewe akulinde. Ndio maana Mungu anasema hakuna silaha itakayopangwa kinyume na watu wa Mungu inaweza ikafaulu. There is no weapon formed against the people of God shall prosper in Jesus name. Never in Jesus name. Ukichukua hili neno uliweke hapa kwenye moyo, umtumikie Kristo peke yake Yesu. Wacha nikwambie mpendwa, Mungu anakufunika kwa mabawa yake, unakaa salama katika hii dunia. Mungu anakulinda na magonjwa yote. Haya majanga ya dunia Mungu anayaondoa. Unakaa raha katika mji mtakatifu wa Mungu na hutakiwi kuogopa. Kila siku kukicha, Mungu anakuambia usiogope, niko na pamoja nawe. Don't fear, I'm with you. Mungu anakuambia usiogope, niko na wewe. Kwambia usiogope, maana Yesu yuko pamoja nawe. Yesu akiwa nawe usiogope, maana wanadamu unaweza ukawategemea wakakufeli. Wanadamu watakufeli mpendwa, utaumia mikononi mwa wanadamu, lakini huwezi kuumia mikononi mwa Yesu. Mikononi mwa wanadamu utahangaika, lakini mikononi mwa Yesu hauwezi kuhangaika, hauwezi kuhangaika. Mikononi mwa wanadamu utasumbuka, lakini mikononi mwa Yesu hawezi kusumbuka mpendwa. Ndio na maana mimi nilikubali kukaa ndani ya Yesu mpendwa, maana Yesu hapungukiwi, ana uwezo wote. Alinihakikishia ana uwezo wa kusimamisha maisha yangu, na kweli nimeona he has been faithful to my life, amesimamisha maisha yangu. Ndio maana nasimama nikiwa na ujasiri nikisema Yesu anaokoa, analinda, anainua watu kwenye kiwango kimoja, anawaingiza kwenye kiwango nyingine, because I have seen that with my own eyes. Nimeshaona hiyo na macho yangu. Huo ni ushuhuda ambao niko nao mpendwa, because Jesus is real. Jesus is real mpendwa, na wokovu wake is real. Unaweza ukaokoka mpendwa, watu wanaokoka. Usije ukadanganywa na watu ati huwezi kuokoka ukiwa hapa duniani. Wokovu upo. There is salvation in this world. Hata kama kumekaa namna gani, hata kama wanawake wamekataa kuolewa, wakasema wacha wakae wakiwa single, sawa, haijalishi. Hiyo yote Biblia inasema itatokea nyakati za mwisho, maana upendo wa wengi utapoa, nyumba hazitakuwa na upendo. Ndio maana unaona matengano ni mengi. Lakini kama ukiwa na upendo wa Mungu, wacha nikwambie mpendwa, ndoa yako utaisimamisha vizuri. Kwa nini? Upendo wa Mungu uko. Unajua Mungu akikupenda na umpende Mungu na ajaze upendo wake ndani yako, wacha nikwambie mpendwa, hakuna ndoa itakuwa nzuri kuliko hiyo ndoa. Maana Mungu ana uwezo wa kusimamisha ndoa yako. Mungu ndiye aliyesema mwanamume ataacha baba, ataacha na mama, ataambatana na mkewe na watakuwa kitu kimoja. Mungu ndiye aliyesema, sio mwanadamu. Hichi kitendo cha ndoa ni Mungu aliyokizungumzia na akaweka. That is his setup. Marriage is setup of God. Mungu ndiye ameweka hiyo, sio mwanadamu. Na kile ambacho Mungu amekipanga usije ukapinga.
Watu wengi wanapinga kweli, wakasema hizi nyakati zimekuwa mbaya, afadhali kukaa hivyo. Kwani unafikiri Mungu aliyesema watu waoane alikuwa mjinga? Wewe ndiye mwerevu, sasa unataka kukaa single. Biblia inasema nyakati za mwisho kutakuja watu wa ajabu ambao wanakataa mpaka nguvu za Mungu. That is a big problem we have in this world. Yaani watu, Mungu anazungumza hili nao wanazungumza hii, wanasema hivi naye Mungu anasema hii. Yaani Mungu anaenda huku nao wanaenda huku. They have their own definition. Yaani Mungu akiamua kitu watu wanapinga, wanasema hii kulingana na vile dunia ipo na vile inaenda, mi naona this one cannot work. Yaani wewe ndiye mwenye hekima kuliko Mungu aliyesema it can work, and you are saying it cannot work. You and God, who is right? God is right. Mimi wacha nimfuate Mungu aliye na uwezo wa kusimamisha maisha yangu. Haleluya! Fuata Yesu aliye na uwezo wa kusimamia maisha yako mpendwa, maana ana nguvu zote, ana uwezo wote, ana kila kitu. Wacha nikwambie mpendwa, ukikaa ndani ya Yesu, hata kama tuko kwenye nyakati mbaya, nyakati za mwisho, wacha nikuambie, Yesu akikushika mkono utatembea ukiwa salama katika hii dunia. Utakuwa ukiona watu wanakuwa wagonjwa, wewe huwezi kuwa mgonjwa. Utaona watu wanatendekewa na mambo makubwa, wewe utakuwa salama. Wacha nikuambie, Yesu akikushika mkono akuongoze katika dunia hii, utakaa na amani. Biblia inasema atakupa amani ambayo inapita ufahamu wa kila mwanadamu. He will give you peace that surpasses every understanding of human beings. Yaani amani ambayo hata mwanadamu hawezi kuelewa. Anakuangalia na shida, huyu mtu anaishiishije? Kwa sababu anaona una amani nyingine, huna pesa nyingi, huna nyumba nzuri, huna gari, huna vitu mingi, lakini anaona moyo wako uko na amani, uko na furaha, anakushangaa. Kumbe Mungu anaweza akakupa mtu amani ambaye ni maskini na akafurahia maisha yake. Yes, it is possible before Jesus. Maskini anaweza akafurahia maisha yake, hata awe hana pesa nyingi, hata awe hana mahali pa kukaa, hata awe na chakula cha muhimu, yani hana chakula kizuri sana anachokula, lakini Mungu anaweza akampa amani, akampa raha na akafurahia maisha yake. That is possible ndani ya Yesu. Watu wengi wanaweza kukuangalia wakasema wewe unaishi kimungu mungu, maana wanaona kula ni kwa shida, kuvaa ni kwa shida, kulala ni kwa shida, kazi unayofanya ni kwa shida, lakini hajui Mungu ameweka nini ndani yako. Hajui ile amani ambayo Mungu ameweka ndani yako kama umeokoka ni kitu cha dhamani kuliko hizo pesa anazoangalia unatakiwa kuwa nazo. Wacha nikwambie mpendwa, leo hizi tunazoishi ni nyakati mbaya. Tengeneza maisha yako mpendwa. Shetani anajua ana muda mfupi sana, maana hivi karibuni atakamatwa na atawekwa kwenye moto wa Jehanamu. Sasa hataki aende peke yake Jehanamu, anataka akuvute na wewe mwende pamoja. Na wewe usikubali kukaa na Yesu shetani, maana wakati Yesu aliposhuka hapa duniani alikuja kuharibu kazi ya muovu shetani, na hiyo ndio kazi tumekuja kuharibu mpendwa. He has done a lot of damage in your life. Shetani amekusumbua sana mpendwa. Shetani amekuharibu maisha yako, haina maana. Shetani amekufanya watu wanakudharau. Ukitembea mahali wanauliza huu ni wa nini? Lakini nimekuletea habari njema leo. Neno la Mungu linasema Yesu amekuja ili aharibu ile kazi mbaya ambayo shetani amekufanyia. Leo hii ukikubali utakuwa mtu wa maana, kwa sababu Mungu atakuosha na atasimama pamoja nawe. Na ukisimama pamoja na Mungu utapata heshima hapa duniani na mbinguni kwa Baba. Haleluya! Utapata heshima. Shetani ametenda mengi mabaya katika maisha yako. Amekuvuruga mpaka umevurugika kabisa. Mpaka wakati unakaaga chini unajiuliza, sasa mimi maisha yangu mwisho itakuwa namna gani? Unajua kuna watu wakiangalia maisha yao wanaona giza peke yake. Haonagi mwangaza mbele yake, anaonaga tu giza. Yaani shetani amekuweka giza, unaonaga tu giza mbele yako. Lakini Yesu amekuja ili apate kuharibu ile kazi mbaya ambayo shetani amefanya kwenye maisha yako. Atakuja kuvunjavunja hizo kazi, aziondoe ili aingie ndani akufanye mtu wa heshima, akisha kukusamehe dhambi na kukubalika mbele za Mungu Baba, ili upate kuokoka, mpendo wa maisha yako ipate kusimama vizuri, ili upate kumuona Mungu wa kweli, na hapo ndipo utaweza kuishi maisha mazuri. Haleluya! Inamisha uso wako tumshukuru Bwana. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya maana utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, kushukuru kwa sababu ya neno lako. Ninakushukuru kwa ajili ya wote ambao wamesikiza ujumbe huu. Maana Bwana, ninaamini umetoka kwenye kiti chako cha enzi Baba. Na Baba, ulikuwa na kusudi nzuri na jema juu ya watu wako Bwana. Na Bwana, ninaamini hilo neno ulilolizungumza kupitia kinywa changu limeingia ndani ya mioyo ya watu wako Bwana. Na hivi sasa ninavyozungumza linatenda kazi. Bwana, tembelea kila mmoja, tembelea kwa zamu Bwana, ili Bwana ukapate kumbadilisha huyo ndugu, ili ukapate kubadilisha huyo dada, huyo baba na huyo mama na huyo mtoto, ukapate kuwabadilisha wote, ili wakapate kuishi katika neema yako Bwana Yesu. Bwana, kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana, tuonekanie katika maisha haya, maana Bwana, bila wewe sisi hatuwezi, lakini ukikaa ndani yetu Bwana Yesu tunaweza yote katika wewe unayetutia nguvu Bwana Yesu. Bwana, tunasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana, na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Amen. Haleluya. Mungu akubariki sana mpendwa, mahali popote ulipo. God bless you so much. Wewe ambao umesikia neno hili mpendwa, neno la Mungu halitokaji kwenye kinywa chake bure. Huwaga linatoka linakwenda kutenda kazi. Kama vile mvua inavyonyeshea ardhi, ardhi inachipua mimea, watu wanapata mavuno, wanakula, wanashiba. Ndivyo ilivyo na neno la Mungu, akiliachilia haliwezi kwenda bure. Likiingia ndani yako, it will change your life. You never be the same again. Maisha yako haitakuwa vile tena. Kwa hivyo mpokee Bwana Yesu ili maisha yako ipate kubadilika, so that your life will never be the same again. Na Mungu atakubariki sana, atakutendea mema. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, akuinue katika